Hello ndugu mpenzi mtazamaji wa Tito Media Foraz TV. Kwa majina naitwa Fatuma Priscilla nikikutangazia kutoka eneo la Fizi Baraka. Na siku ya leo nilikuwa tembelea mjini ambayo naitwa Sebele na niko kwenye kipindi cha kazi na maendeleo. Nakutana na kaka mmoja fulani hivi hapa mji wa Sebele, atajitambulisha jina yake. Kaka, karibu.
Kwa majina naitwa Fabrice Mulindwa.
Asante sana. Unafanya kazi gani?
Mi nakuwa dariste na mi ni zemboliste.
Unakuwaka dariste, na ile kazi yako ya budariste ulianza tangu mwaka gani?
Yaani hivi niko na miaka 8 niko mkazi ya kidariste.
Asante sana. Na huko miaka 8 kuanzia wakati ulianza na mpaka hapa, unaweza niambia magumu gani ambayo ulishapitia kwenye kazi hiyo?
Yaani magumu iko kwenye kazi, unatumika ila mafanyikio ni kidogo. Kutumika mtu anatumika, mchoko ni mingi kuliko mafanyikio.
Asante. Na unaweza niambia wakati mko mnabebeana mizigo, kuya kuwaka difficulté moja ama magumu moja ambayo ilishaka wakuta wakati uko na bebea mtu muziko kisha vikakuwa hivi na vikakuwa hivi, unaweza niambia?
Mbo, yani kuna kwa wakati unaweza kabebea mtu mzigo kukulipe na kwa tatizo. Kuna wakati unaweza kabebea mtu mzigo, unapeleka mzigo anakuhangaisha kwanza mbele ya kukulipa. Na wakati unabeba mzigo naelewana na mtu, mie unifike unilipe, yeye anakuwa kwa anakupeleka pembeni, anakupeleka ngambo na ngambo. Yaani kusumbuana zaidi ya kulipana. Na bei vile vile maelewano, mnaelewana mtu hamtakubaliana vile selokisi mnaelewana.
Asante sana. Na vipi kuhusu kimaisha yako, ushakawahi kuwa na mke?
Ndiyo, nina mke na watoto wawili.
Asante sana. Una mke na watoto wawili. Kipi ambapo kinawahi kukufurahisha kwenye maisha yako ya ndoa?
Yaani kumaisha ni kufurahia wakati unaelewana na mwanamke, mnafurahiana tu, mnaishi. Mnaishi mkaishi na mke wakati maisha ni kidogo na wakati hamuishi.
Kwa kifupi nasema una enjoy sana na ndoa yako
Ndiyo, mimi na enjoy hata kama mimi nakosa au napata na enjoy, ila maisha ni mabaya tu.
sana. Na kitu gani ambayo unaweza ukashauria vijana kama na wewe ambao wako tu manyumbani hawatafute kazi, kitu gani ambayo unaweza washauria kama wewe?
Yaani vijana tu wajitahidi tu na kutumika kazi. Kazi inaweza kuwa ni ya kidogo, mafanikio ni kidogo. Unajikaza kaza tu natumika, angalia kitu utafanyikiwa ile kidogo kidogo na kwa natumia tu ile kidogo kidogo.
Na ujumbe gani ambao unaweza patia wenzako wajene kuhusu kazi?
Antuka seloko ba jeune wenye wako inajiinteresse sana kwa makazi. Wanaweza wakajitahidi sana, wako najiunga sana kwa makazi, kwa sababu mwa ile kazi itakulinda wewe usiibe, usiguse ya watu, usitamani vya watu. Ukijiinteresse sana mwa vile kabisa unaweza kaishi sawa.
Asante sana. Asante sana kwa wale wote ambao mlikuwa nami mwanzo hadi mwisho kwenye vipindi vyetu vya siku za leo. Mlikuwa nami Fatuma Priscilla na upande wa kamera ulikuwa naye Sab Kinge. Ila kwa kutupata zaidi sana usikose kutafuta kwenye channel yetu ya Facebook, WhatsApp, Instagram na TikTok. Na kwa kutusapoti zaidi ili kujua namna gani kazi zetu zinaenda, usisahau kushare, kulike na kucomment na kusubscribe. Ulikuwa nami mtangazaji wako Fatuma Priscilla, upande wa kamera mlikuwa naye Sab King. Ila sina la mingi za kusema, na waga kwa heri.